Moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa vinaongeleka zaidi ni kuhusiana na Konde Music Worldwide ama Konde Gang. Kabla tujaenda huko, tungependa kufahamu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Chacha Comedian almaarufu kama Anko Putura. Mimi ni mwigizaji mchekeshaji. Yes.
Okay. Lakini mbali na comedy tumeambiwa wewe ni moja kati ya watu ambao mnajihusisha na familia ya Konde Music Worldwide, si ndio?
Yes kabisa. Mimi ni memba wa family ya Konde Music Worldwide na unaweza kuzungumza kwamba kinaposemekana kitu cha Konde Music, kinachosemekana kitu cha Konde Gang, basi lazima utakuwa umetouch moja kwa moja familia ya Konde Gang. Kwa hiyo bila shaka hapo umezungumzia mtu ambaye si level ya mtu yoyote. Sio, unanielewa mzee? Yaani unapozungumzia Konde Music, unapozungumzia Konde Worldwide, sio level ya mtu yoyote mzee, sio unanielewa?
Kwa maana Konde Gang saizi si level ya msanii ama recording label yoyote.
Mzee, hilo swala sio swala la kuniuliza mimi mzee. Mwenyewe najionea. Mzee mwenyewe najionea. Albamu imetoka ile mzee. Haijapigwa promo na yoyote. Tofauti na watu ambao walikuwa wanajishuti, wanajifanya hivi lakini hakuna chochote mzee. Albamu imetoka ile. Mzee, albamu imeenda mjini. Yaani unapozungumzia Konde, yani sidhani kama kwa mtu ambaye anaweza akaingia kwa Konde Music Worldwide. Sidhani, hamna mzee. Hamna.
Of course mnaweza unasema kila mwamba ngoma huvutia kwake, lakini kama ninyi hamguswi, mbona watoto wanawakimbia?
Acha kwanza nicheke. Mzee, unapozungumzia kwamba watoto wanakimbia Konde Music, sio kwamba wanakimbia. Mzee, kila mtu anahitaji kuwa na mtu ambaye anayemfaa yeye. Hauwezi kuniambia kwamba mimi nikae na mtu ambaye hafikii pale ambapo mimi napotaka kupafikia. Mzee, kila mtu yani, ninapozungumzia kila mtu, yani ni mtu yoyote. Ina maana kama Mondi kipindi kile asingekuwa anatamani kukaa na mtu ambaye anayemfaa yeye, asingemchukua Hamo. Sio, unanielewa? Kwa watoto tumewachukua tukifikiri kwamba watoto wanaweza wakafanyaje, wakafikia ile level ambayo sisi tunaitaka. Sio, unanielewa mzee? Lakini baada ya kufika pale tumekuta kwamba ile level bado hawaifikii. Sisi tunataka wasanii mzee. Sisi tuko kwenye industry, tuko kwenye soko kubwa. Sisi yani sio level ya ambayo unaifikiria wewe yani. Kwa watoto wale bado hawajafikia hapa sisi tunapopataka.
So moja kati ya sababu ni kwamba ina maana walishindwa kuendana na kile ambacho management inahitaji.
Yeah. Management yetu sasa yani inahitaji kitu fulani. Kitu cha ziada. Sasa unapata tu msanii ili mradi msanii. Wasanii wapo wengi mzee. Wapo wasanii wameanza kama miaka 1900 iliyopita. Wapo wasanii ambao mpaka leo bado na wameanza muda mrefu lakini bado hajafika. Kwa hiyo hatutaji msanii bora msanii. Tunahitaji msanii mwenye kitu. Unajua ukimpata mtu afu kampa kitu, anaonyesha kabisa kwamba hiki kitu anakifanya, anakiweza kukishikilia. So unampata msanii ambaye unampa kitu lakini bado unamshika bado hashikiki. Mzee, si kitu rahisi hicho. Lazima hakikisha unampata mtu ambaye anaweza kufiti pale mahali ambapo unapataka. Hata kama at least, sio hata kama kafika, lakini at least watoto bado unashika lakini hawashikiki.
Of course mtoto yote ambaye anabebwa abebeki inakuwa ni mzigo kwa mzazi, lakini pia ni maumivu vile vile. Kunakuwa na notions tofauti tofauti mtaani kwamba moja kati ya sababu ambayo inasababisha Country Wizzy anaondoka, Killy na Cheed wameondoka saa hizi, ni mwanadada Anjella, kwamba wengine wanasema Konde Gang wameishiwa hivi, pesa hakuna.
Hapana mzee. Mimi nakataa. Ile ni store kubwa. Mzee, Konde Gang mzee ina hela. Konde Gang mzee ina mawe. Yaani sio kwamba eti tumeshindwa kwa manage wale. Hiyo nakataa mzee. Hiyo nakataa. Kwa sababu tu unapozungumzia Country Wizzy alikuwa na mambo yake. Unapozungumzia japo jambo ambalo liliniuma sana kuondoka Konde Gang Anjella ni jambo ambalo liliniuma sana. Lakini sio kama tumeshindwa kwa manage, hapana. Konde kama Konde ni family ambayo ina ukubwa. Ni family ambayo ina hela. Ninapozungumzia kwa sababu mimi mwenyewe mwana family mzee. Kwa hiyo unapozungumzia kama Konde Gang haina hela, mzee umetachi moyo wa nani? Umetachi moyo wa tembo. Na unapozungumzia kama umetachi moyo wa tembo, umenitachi mimi pia kwa sababu mimi ni mtu wake, mwana familia wake mzee. Konde Gang ina hela. Ina hela. Hatujashindwa kwa manage watoto wale.
Ni kweli Konde Gang ina hela, lakini design kama watu wanasema zinaishia kwa shemeji Kajala. Ni kweli kwamba ujio wa Kajala ndo chanzo cha Konde Gang kufungia?
Maana yake hapo kwanza nicheke. Mzee, mapenzi yapo hatukatai na kuonga kupo hatukatai.
Ila mbona tunamuita Simba ameanza na mahusiano muda mrefu sana. Na anahonga sana. Mzee anahonga sana. Kwamba tuseme kwamba hela zote zinaishia kwa Kajala, hapana. Hapana. Mimi nakataa hilo kwa sababu mapenzi yapo, hatukati watu wanahonga na Konde anahonga. Range zile umeziona mzee. Kila siku beach mzee. Watu wanatoka masafari mengi mengi mzee, unaona. Lakini hatumaanishi kwamba eti hela ndo zimemaliza mpaka tukafukuza vijana. Hiyo hapana. Mapenzi yapo na tukatai, na kuhonga kupa tukatai, na wanaohonga wapo, tunawaona watu wanahonga gari, magari, majumba, lakini hawatetereki. Kwa hata Konde bado mzee, hujanishawishi kusema kwamba eti kwamba pesa zimeisha kwa sababu ya kuhonga. Nakataa mzee. Konde ni mtu mwenye akili sana. Konde ni mtu ambaye ana akili sana. Sio rahisi hivyo kwamba amalize pesa kwa sababu ya kuhonga. Nakataa. Na mimi mwenyewe pia ni mwanafamilia pale, ina maana baadhi ya vichechechi napata. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba eti pesa zimeisha, mimi nakataa mzee. Lete mara nyingine.
I see. Mimi nafurahi kwa sababu ni namna gani unajiamini na music recording label ya kwenu. Lakini bosi, tukirudi kwa watu kama Mwijaku, H Baba walikuwa pale wamekula Konde Gang, eh? Na baada ya kula saizi ni watu ambao tena wanampondea. Huoni kwamba kuna namna mwamba alikuwa anawakunjia?
Mzee, kama nafikiri ukifikiria neno chawa kwa undani zaidi unaweza ukanielewa mzee. Haimaanishi kwamba damu kwa hamu ziliisha mpaka wakahamia kwa Simba. Chawa ni watu ambao mchawa ni kitu ambacho kinakula au kinafinya kwa wakati. Wakati ukifika wa kufinya kwa hapa paka wamemaliza wanaondoka. Hawamaliza, sijamaanisha kwamba wamemaliza kwa kufinya kwa hamu, ila ni kwamba wameona kwamba hapa waondoke kwenda sehemu nyingine. Hiyo kwamba akashtukia kwamba bwana nyinyi chawa wale ni chawa mzee. Na unapozungumzia chawa ni chawa. Wanakula kwa akili wale. Mwijaku na Chibaba wanakula kwa akili sana. Kwa hiyo nani yao tu wenyewe.
Na hamjawahi kuwa miss, kwa mfano Mwijaku, H Baba walikuwa wanamzungumzia vizuri Harmonize zamani, hamjawahi kumiss ile moment kwamba imefikia hatua wanamsifia msanii wenu?
Kwanza sisi Konde Gang hatutaji watu kama wale. Konde Gang sasa tutaji watu kama wale kwa sababu tayari kwamba wanakusema huku, alafu akitoka naenda kusema ni sawa na unapozungumzia mtu kama Manara. Manara alikuwa Simba. Alikuwa Simba Manara. Lakini baada ya kutoka Simba kwenda Yanga kuna mambo alizungumza pia. Kwa hatuwezi kuhamisi watu kama wale. Hatuhitaji watu kama wale sisi, of course Konde Gang hatuhitaji watu kama wale. Hatuhitaji kabisa watu kama sisi, tunahitaji watu wa kazi kazi tu. Sisi watu wa Konde Gang tunahitaji watu wa kazi.
Kwa saizi kwa upande wenu kitu ambacho kinahitajika zaidi ni kwa namna gani mnaweza mkafocus ama mkaenda mbele zaidi, mbali na wale machawa? Yaani kwamba muziki saizi inasemekana unahitaji chawa ili ufike mbali zaidi. Ninyi mnaamini katika hilo?
Sio kweli mzee. Mimi naamini katika kazi. Mimi naamini katika kazi. Mzee, chawa kweli chawa wana faida sana kwa sababu chawa huwa wanazungumza sana. Wanazungumza kwanza, wana maneno mengi. Chawa wana maneno mengi, lakini katika kazi ndio kunazungumza kila kitu. Unajisifia nini? Unajivunia nini? Kama una kazi kuna kitu gani ambacho unachoweza kujivunia kama una kazi? Mzee, kazi ndio inaongea mzee. Nazungumzia kazi. Sisi tunajivunia kazi na hakika kabisa kwamba lebo yetu si kwamba ishaenda mbali sana. Na Bigi kaenda mbali sana. Amo kaenda mbali sana. Kwa hiyo muziki wetu si utafika popote hata kama huna chawa, kwa sababu tunafanya kazi nzuri na kazi zinaeleweka, kazi zinaenda na kazi zinapendwa. Sio Tanzania ni hadi.
Yes, mwanzoni pale tulizungumzia kidogo kuhusu album mpya ya Harmonize Made for Us.
Nafikiri unielewa.
Mwanzoni wakati inatoka, siku inatambulishwa ndo siku hiyo hiyo EP ya Mbosso pia imetambulishwa. Watu walimbeza sana Harmonize kwamba album yake imekuwa mbovu kuzidiwa hata na EP ya nyimbo 6, lakini tukaona na baadaye mambo yanabadilika, mara streams milioni 25, mara milioni 30 na mambo kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiendelea. So unahisi ni kitu gani ambacho watu hawakukiona mwanzo na mpaka ikafikia hatua ya kuidharau album yenu?
Hebu sijakuelewa, hebu rudia swali lako mzee.
Mwanzoni ulivyozungumza katika wakati album ya Harmonize inatoka, Wengi sana waliidharau na kuipuuzia kwamba ni bora kuliko hata EP ya Mbosso ambayo ina nyimbo 6 tu na imezidiwa, lakini baadaye tukaona maajabu, album inaendelea kufanya maajabu, mara streams milioni 25 Boomplay, saizi mpaka milioni 30 inaendelea kufanya vizuri zaidi. Unahisi ni kitu gani ambacho watu hawakukiona kabla mpaka kuidharau album ya Mwamba?
Kama jinsi nilivyozungumza mwanzo kwamba promo huwa zinaenda, lakini kinachozungumza ni kazi. Promo huwa zinasaidia sana kutambulisha jambo kwa wakati, kwa haraka zaidi, lakini tunachozungumzia sisi ni kazi. Mzee, kazi nzuri huwa inaenda, haijifichi. Wewe fanya tu kazi yako mbaya, afu na huyu afanye kazi nzuri, huyu hapa ataenda kwa haraka sana kutokana na kwamba alifanya nini? Promo. Lakini tunachozungumzia sisi kazi nzuri ni kazi ambayo inaishi na inasikika sana, ni kazi ambayo inaeleweka. Unapozungumzia EP ya Mbosso unaona kwamba nyimbo nyingi kaimba utumbo mtupu. Yaani ni utumbo mtupu. Japo tunasema kwamba Mbosso bwana ni msanii mzuri, sikatai, na ana platform kubwa, ni msanii mzuri Mbosso, lakini
Sawa, nimependa una uhakika, una details na unapenda sehemu ulipo, lakini kuna moment ambazo zinazungumziwa saizi kwamba ninyi watu ambao mpo Konde Gang ni kama mnatiatia huruma, mnalalamika oh, mnaonewa, mara machawa wanalipwa ili wamseme, wanalipwa ili
hilo siwezi kulizungumzia mimi. Nafikiri onana na management itakuambia kila kitu, lakini mimi kama family ya Konde nafikiri hakuna mtu ambaye yuko pale Konde Music, hakuna mtu ambaye yuko pale Konde Gang hajawahi kupata kitu chochote kutoka pale Konde Gang. Hiyo nakataa, hiyo nakataa. Na napozungumzia kwamba wanalipwa, wanalipwa kweli, na wanapewa mpunga mzito kwa ajili ya kuja kuiponda familia yetu. Wanapewa sana, lakini hatuzungumzii sisi masuala ya kuna nini, hatuogopi mtu. Mzee, si hatuogopi mtu. Kama swali lingine, nafikiri mambo mengine sio mimi sizungumzi kila kitu, mimi sio mzungumzaji. Hatuzungumzi kila kitu, tunawaachia wao. Sisi tuna watu wa kazi.
Una kipi cha kuambia sasa mashabiki wa Konde Gang ambao wengine walianza kuvunjika moyo baada ya kuona familia inapukutika?
Kitu ambacho naweza kuambia family ya Konde Gang, wasichoke kufuatilia mziki mzuri. Sisi watu wa mziki mzuri, sisi tunafanya kazi nzuri mzee. Kama jinsi tunavyoona albamu ile pale sasa hivi na milioni 30 kwenye stream hizo, na ile albamu ambayo imepigwa promo kubwa, sema chawa ameongea, watu wamecheza, TikTok wamefanya, lakini ile pale na milioni 4 sasa hizi. Shona mzee. Kwa sisi tunafanya kazi nzuri mzee. Sisi tunafanya mziki mzuri. Kwa wasichoke kufuatilia mziki wa Konde Music Worldwide. Kuna Ibra pale, kuna Bigi mwenyewe. Mzee, mzee wa kazi. Hakuna anayeweza familia yetu mzee. Kwa Tanzania sasa hizi ukizungumzia Tanzania na East Africa kwa ujumla, huwezi kuacha kumzungumzia Harmonize. Yeah, of course.
Na umenikumbusha ishu moja ya Afrika Mashariki. Jana tu hapa alikuwa kwenye tamasha kubwa kabisa nchini Uganda alikuwa amealikwa na Eddy Kenzo. Ni sehemu ambayo ameonyesha ukubwa wake, watu wameimba naye na kutaja jina la Konde Boy uwanjani. Ile mliipokeaje kuona namna gani amepokelewa Uganda na heshima aliyopatiwa?
Ni jambo la furaha sana na ni yani kwanza ni heshima kwetu. Sio heshima tu kwa Konde Music Worldwide, hapana, ni heshima kwa Tanzania kwa ujumla, kwa sababu unapokuta nafanya kazi nzuri na unakuta kwamba wewe ni mtu kutoka eneo fulani, unalikuta kazi yako iko huko inafanya vizuri nje ya eneo lako. Bro, kuna kitu fulani wewe unajisikia. Kwa hiyo anaipa fahari kwanza Tanzania kwa ujumla. Pia anaipa fahari muziki mzuri wa Tanzania kwa ujumla. Lakini pia sisi fans na watu ambao tuko chini ya Konde Music tunajisikia faraja sana yani kwa ile kitu ambayo imejitokeza juzi. Kama jinsi unavyoona juzi Yanga ameshuka pale uwanja wa Taifa, wameenda kupelekwa na mashabiki kwa mbwembwe. Kwa hiyo unapozungumzia kitu ni jambo la nani sana, ni jambo la heshima kubwa sana kwa familia nzima ya Konde Music Worldwide na jambo kubwa sana kwa muziki wetu wa Tanzania kwa ujumla.
Okay. Chochote najua unaweza kuwa na mambo mengi sana kuzungumza, tuwezi kumaliza. Chochote ambacho ungependa kumalizia. Kwanza kabisa, una neno gani kwa mashabiki na mafansi wa WCB, lakini pia una kipi cha kuambia wanafamilia wa Konde Gang?
Wapende mziki mzuri. Chacha Comedian and House anawaambia kabisa kwamba bwana, mziki mzuri ndo kila kitu. Kwa hiyo unapoona huko kumefeli, njoo nyumbani. Sisi tuna Mungu. Asante mzee.
Okay, shukrani sana bosi wangu.
Asante. Nashukuru.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, matumaini yangu kwa namna ambavyo Mwamba amefunguka, una chochote ambacho umekielewa.
Kama uko against naye, ulimwengu wa comment unakuhusu vile vile. Tunaruhusu namna yoyote ambayo unaweza ukacomment, haturuhusu matusi. Muziki ni burudani na muziki ni hisia. Huwezi kumlazimisha mtu apende kile ambacho wewe unakipenda, lakini pia una uwezo wa kuelezea kile unachokipenda. Karibu kwenye ulimwengu wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili uweze kufungua taarifa zote. Kwa Kinyakyusa wanasema ku turn on notification. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Ciao.